Hey, mambo vipi ndugu Mtanzania, leo tena katika Uwoya Fashion and Trends. Leo kumekuwa kuna story nyingi ambazo zimekuwa ni story za uzushi kuhusiana na Khamis Tale Tale ama Babu Tale. Babu Tale ni mmoja kati ya waasisi wa mziki wa Bongo Flava, pia ukizungumzia mameneja ambao wameweza kumanage watu wengi na kuwafanya watu wengi waweze kutambulika na kuwapa mafanikio mengi. Hatutaacha kumzungumzia Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella, wameweza kuplay the big part katika kuwakuza wasanii na kuweza kuwainua. Lakini kuna story ambazo zimeweza kuwa ni story za uvumi ambazo zimeweza kuzushwa na Instagram na mdada mmoja ambaye kwa jina mpaka sasa hivi bado hajafahamika ameweza kuzusha kuhusiana na kifo cha Babu Tale kwamba Babu Tale ametangulia mbele za haki. Huu mwezi mtukufu inabidi tumuogope Mwenyezi Mungu bana. Babu Tale ameweza kuliona hilo, ameweza kulijibu kupitia katika peji yake ya Instagram. Akasema, asante Mungu, nimerudi home salama. Hapana chezea dengu, yule mbu ni bisho lakini anakukaza kweli kweli. Niwape pole ndugu zangu mlioshtushwa na habari za mimi kutangulia mbele ya haki. Mimi mzima, bado Mungu hajanipangia. Siku ikifika hata aliyeniposti leo atakuwa bado limemkatikia kwa laana ya kunisingizia masharifu. Amemaliza kwa kusema hivyo Babu Tale kuhusiana na ishu nzima ambayo ya mtu ameweza kutrendisha stori za uvumi kwamba Babu Tale ametangulia mbele za haki na Mungu amemchukua. Kwa hiyo ni machache tu, tukumbuke kwamba huu mwezi mtukufu tuache kuwatolea watu suna, tuache kama walivyo. Kwa mambo kama haya tuache yapite tu. Langu jina naitwa Jimmy, ni moja kwa moja nimekuletea story hii katika Uwoya Fashion and Trend na kutakia siku njema. Lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili moja kwa moja upate matukio muhimu ambayo tutakuwekea katika chaneli yetu ya Uwoya Fashion and Trends.